Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا
Gari imepaki sio penyewe.
إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله الذي جعل الشهر رمضان سيد الشهور وضاعف فيه الحسنات والأجور. أحمده سبحانه وأشكره، إنه غفور شكور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، السيد المطاع. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أفضل من صام وصلى وزكى، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن من اتقاه وقاه، ومن أقرضه جزاه، ومن شكره زاد. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Mola ulimwengu, Mwenyezi Mungu ambaye Aliyejalia mwezi huu wa Ramadhani kuwa ndio kiongozi wa miezi mingine 11 iliyobaki katika miezi 12 inayofanya mwaka mzima. Akajalia Mwenyezi Mungu matendo mema waja wanayatenda ndani ya mwezi huyu anayalipa maradufu. Ninamuhimidi Mola wangu na kumshukuru, hakika yeye ndiye msamehevu na ndiye mwenye haki ya kushukuriwa na viumbe wote. Nakiri kwa moyo wangu nikitamka kwa ulimi wangu ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa yeye peke yake. Kwenye swala la ibada hana mshirika. Yeye mpweke ni muumba na vyote vilivyobaki ni viumbe. Na ninakiri kwa moyo wangu pia nikitamka kwa ulimi wangu ya kwamba Bwana wetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni mja wa Allah na ni mtume wake. Yeye mwalimu bora, mbora kuliko wote waliofunga saumu za sunna na za faradhi, mbora kuliko wote waliosali sala za faradhi na za sunna za usiku, mbora kuliko wote waliojitolea sawa sadaka au zaka. Amani na salama kutoka kwa Mola zimimilikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na halize na swahabaze kiramu watakasifu na wote miongoni mwa Waislamu watakaokuwa tayari kufata nyayo na mwenendo wa mtume huyu hadi siku ya mwisho. Ya Rabbi, na kuomba kwa utashi wako ya Allah, nijalie mimi na Waislamu wote tuwe miongoni mwa kundi hilo. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu. Kila mmoja apambane na nafsi yake, au tafute uchamungu kwa hali zote. Ukiupata uchamungu utakuwea ngao. Maisha tunaishi duniani ni maisha ya mtihani. Utahitaji msaada wa Allah kwa wakati wowote. Ukiwa na uchamungu kamlilia Allah, Allah atapokea. Ameahidi, innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu anapokea maombi ya wacha Mungu. Ukiupata uchamungu, Allah atapanua kifua chako, fahamu yako itakuwa kubwa, utaelewa kila njia anazopenda Allah na kila alichoridhia Allah, na utakuwa mwepesi kutekeleza. Ukiupata uchamungu, Allah atakuruzuku akili ya ziada. Kila neema utakayoipata iwe ndogo au kubwa, utatambua vyema kuwa yeye ndio amekupa, sio ujanja wako, sio ushapu wako. Kisha baada ya kutambua utamshukuru, na ukimshukuru ameahidi Allah kuwa atazidisha. Na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, wabishukri tadumu ni'am, kadiri mnashukuru kunako neema, neema zinadumu. Ndugu zangu Waislamu, amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anatuamrisha huku akituhusia, anasema: enyi Waislamu, enyi waumini, mmefaradhishiwa kufunga, mmelazimishwa mfunge, ni amri kwenu kufunga, wala Mungu hajakuoneeni ummati Muhammad. Ilikuwa pia ni desturi, ni tabia ya wale waliokutangulieni kuanzia zama za Nuh mpaka zama za Isa ibn Maryam, na wao walikuwa wanafunga, na nyinyi fungeni. Malengo na nia, pengine mkaupata ucha Mungu. Malengo makubwa ya saumu ya Ramadhani ni kuutafuta ucha Mungu. Allah hawaridhii isipokuwa wacha Mungu, hawafanikishi duniani na akhera isipokuwa wacha Mungu, hawatofuzu siku ya Kiyama isipokuwa wacha Mungu. Ucha Mungu unatakiwa tutafute kwa njia zote. Anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu wala yu'ti dina illa man ahabba. Allah subhanahu wa ta'ala, dunia na viliomo, kunako majumba, kunako magari, kunako vyeo, kunako kumiliki, kunako watoto, Allah anawapa wote, wasafi wacha Mungu na wale ambao sio wacha Mungu, Waislamu na wale sio Waislamu. Wala yu'ti dina illa man ahab, lakini Uislamu Allah hawapi watu wote, Allah anawapa wale ambao Allah yeye amewapenda. Leo mimi na wewe tuko Waislamu, ni ishara tosha kwamba Allah ametupenda. Allah ametuchagua katika wengi miongoni mwa wale wanaishi eneo hili la maziwa makuu, akatupa neema ya Uislamu. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allah ashukuriwe, ametupa dini hii. Laiti asingetuchagua yeye na kutufanya kuwa Waislamu, tusingekuwa Waislamu. Ni neema iliyokuwa kubwa, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Uzito unakuja fasi moja. Amesema Mtume, innamal a'malu bil khawatim, fa innamal a'malu bil khawatim. Uislamu huyu ambao tunao unazingatia mwisho wa uhai wa binadamu. Leo tuko Waislamu, tunasali mashallah, tunafunga, lakini hakuna hata mmoja kati yetu anajua mwisho wake. Tumwombe Allah atupe mwisho uliokuwa mwema. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, tuko mwishoni mwishoni wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa baraka, mwezi ambao wahuni walikuwa wametulia, mwezi ambao dada zetu walikuwa wanatembea vichwa wazi, walikuwa wanavifunika, mwezi ambao waliokuwa wanaishi na vimada walikuwa kidogo wamejitenga navyo mbali, mwezi ambao walaunga waliacha na wengine walipunguza, mwezi ambao Waislamu wengi waliokuwa wasali walikuwa wanasali misikiti inajaa, mwezi ambao visimamo kuanzia tarawih mpaka usiku watu wanasali, mwezi ambao makarimu Waislamu mabakhili walifungua mikono yao wakazitoa sadaka, mwezi ambao Waislamu kama wote walikuwa ni wapole, ni wataratibu. Lakini tuko mwishoni mwishoni, mwezi unatuaga, unaondoka, na malengo ya saumu na makusudio ya saumu siyo yale matendo tuliyoyatenda ndani ya Ramadhani, lakini makusudio ya saumu nataijul a'mali fi qulub, ni matokeo ya yale matendo kunako nyoyo zetu. Nani na nani miongoni mwetu watakuwa wamefaulu ndani ya Ramadhani? Majibu ya swali hili kila mmoja atalijibu baada ya Ramadhani kuondoka. Ukibaki kwenye msimamo kama ulivyokuwa ndani ya Ramadhani, ni ishara tosha kwamba saumu zako na visimamo vyako vimepokelewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukaona Ramadhani imeondoka, umerudi kama ulivyokuwa kabla ya Ramadhani, uelewe kwamba ndani ya Ramadhani ilikuwa ni njaa na mchoko na kiwi, na hauna lolote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atuepushe tusiwi miongoni mwa wale watakaoipata hasara. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya. Anasema Mtume Muhammad, Muislamu yoyote atakayeamka asubuhi akawa na amani kwenye nafsi yake, akawa na amani kwenye familia yake, akawa na amani sehemu anayoishi, na akawa pia ni mzima kiafya kunako mwili wake. Kisha la tatu, walahu kutu yaumi, akawa na chakula cha hiyo siku moja. Atakayemiliki hivyo vitatu, amani kwenye mwili, kwenye nafsi, kwenye familia, moja hiyo. Amani, asiwi na maradhi, mbili. Tatu, awe na chakula cha siku moja cha kumtosha. Anasema Mtume mfano wa huyo, fakaannama hizat lahu dunia, mfano wake ni mfano wa mtu ambaye Allah amemkusanyia dunia na viliomo. Waislamu wengi wa leo hatushukuru neema hiyo ya siku moja. Unapokunywa maji ukumbuke kwamba yuko Muislamu au binadamu kwenye mgongo wa ardhi, hayo maji unakunywa, yeye kusema ayanywe mpaka yapite ndani ya serumu. Unapokwenda haja ndogo ukumbuke kwenye mgongo wa ardhi, kwa muda huyo unakwenda, yupo tu binadamu, ili atoe haja ndogo ni lazima awe imepita kwenye sonde. Unapopita kwenye mgongo wa ardhi uko na afya sawa, kwa miguu au kwa gari lako, elewa kwamba katika muda huyo yuko binadamu, wengine wanapita kwa kwenda kumzika. Wewe kama bado uko mzima na unatamata kwenye ardhi ya Allah, umempa Allah nini hili muda huyo uwe bado unaipata starehe kama hiyo?
Yatosha tu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila neema aliyotuneemesha. Anasema Mwenyezi Mungu anayetujua zaidi ya jinsi tunavyojijua, walau basata Allahu rizqa liibadihi, laiti ya kwamba Allah angewakunjulia waja wake riziki, akatupa riziki kwa wingi, kila mtu akamiliki vingi mwa hii dunia. Allah anasema labaghau fil ardh, i wallah, watu wangevuka mipaka, kibri kingezidi, dharau ingezidi, nani angemtumikia mwenzake? Ukimuita umpe kazi mwenzako anakwambia na mimi ninacho, njoo nikupe. Lakini Allah anamuinua huyu, anamshusha huyu, anampa huyu kwa muda, anamnyima huyu, liyattakhidha ba'dhukum ba'dha, ili nyinyi kwa nyinyi mtumikiane. Akasema Mtume Muhammad, idha aradta an tashkura ni'mata Allahi alayk fanzur amman dunak, ukitaka kuijua thamani ya neema ya Mola wako kwako, ili ujione na mimi nimo, na mimi ni mwanaume, na mimi ninamiliki, fanzur amman dunak, tizama unaowashinda uwezo. Ukitizama unaowashinda uwezo utakuta ni wengi sana, utamshukuru Allah. Lakini ukitizama unaokushinda unaweza ukakufuru na pengine ukaingiwa na husda ya kuwahusudu wenzako. Allah tuepushe na hali kama hiyo. Allah anatugawia riziki, anasema walakin yunazzilu biqadari ma yasha, lakini Allah hakunjui riziki kwa waja wake yote kwa kuhofia ufisadi, lakini anatushushia kwa kiwango anachokitaka ili tuishi katika dunia yetu vizuri, tukiandaa akhira yetu. Kwa nini anafanya hivyo Allah? Anamaliza akisema innahu biibadihi khabirun basir, hakika ya Allah kuna kwa waja wake ana habari tosha. Wallahi Mungu anatujua, haina haja ya mtu kutangaza. In tukhfu ma fi sudurikum au tubiduhu ya'lamuhu Allah wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard wallahu ala kulli shay'in qadir. Mkiyaficha yenyewe katika vifua vyenu au mkayaweka wazi, yote sawa, Allah anayajua. Na sio hayo tu, anayajua yanayotendeka mbinguni na yanayotendeka ardhini, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Ndugu yangu Muislamu, ninakuhusia bila kusahau nafsi yangu, kama tulivyokuwa tuko Waislamu ndani ya nchi hii, sala yetu moja, kiongozi wetu mmoja, tunaelekea sote ng'ambo moja, nikimaanisha kibla. Mtume wetu ni mmoja, nikimaanisha Muhammad. Mola wetu ni mmoja, nikimaanisha Allah. Dini yetu ni moja, nikimaanisha Uislamu. Allah anatoa amri, anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, mnatakiwa mshikamane nyote kunako dini hiyo, muwe wamoja bila kufarikiana. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, sahaba wa Mtume Muhammad, ma takrahunahu fil jama'ati khairun mimma tuhibbunahu fil furqa, yanayowakera yanawauzi, lakini mko pamoja mkitii ni bora kuliko yale kila mmoja anataka awe kivyake. Aljamaatu quwwa walfurqatu dhaf, umoja ni nguvu na mgawanyiko na mtengano ni udhaifu. Kama jinsi Ramadhani inakuja moja kwa Waislamu wote duniani, walitakiwa wote wawe kitu kimoja. Tukishindwa kuwa kitu kimoja duniani, basi tuwe kitu kimoja ndani ya nchi. Tukishindwa kuwa kitu kimoja ndani ya nchi, basi tuwe kitu kimoja ndani ya kila mkoa. Lakini tujitahidi, tushikamane, tuyavuke yale ambayo yanatukera kati yetu, lakini tubaki pamoja. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna likulli dinin khuluqa, kila dini wafuasi wake, kila dini na tabia yake, kila dini na tabia yake. Ukristo una tabia yake, Uyahudi una tabia yake. Sio nafasi yake kwenye hotuba ya leo. Mtume anasema wa inna khuluqa alislam alhaya, tabia ya Uislamu, tabia ya Muislamu ni aibu, kugirisoni. Leo kuna Waislamu hawana aibu. Leo kuna Muislamu anafanya mambo wewe mwenyewe kikao na tafakari unasema subhanallah, afadhali angeyafanya sipo. Leo ni jambo la kawaida mama wa Kiislamu ima sokoni au ndani ya bisi, yeye ndio anainua sauti kuliko hata wengine wako ndani ya gari. Leo ni jambo la kawaida kijana wa Kiislamu unamuona anavyofanya barabarani anatia aibu. Leo ni jambo la kawaida. Baadhi ya watangazaji wa dini ya Kiislamu wanawaibia Waislamu kupitia michango ya batili, tena kwenye mimbar za misikiti. Waislamu hawajui, lakini Allah anajua. Leo kuna baadhi ya maduati wanazitumia mimbar kama kuwachafua na kuwapiga vijembe wengine. Allah anawajua na Allah atawahukumu. Uislamu ni aibu, Muislamu ni mwenye kuwa na aibu. Na Waarabu wakasema, fa in lam tastahi fasna bima shita, ukiwa hauna aibu unaweza ukafanya chochote. Ni aibu kumwona Muislamu wa kiume amesimama barabarani sehemu amejikita eti yuko anakidhi haja ndogo, ni aibu. Muislamu ukibanwa, pisha hodi, hata kama wakujui uombe sehemu watakusaidia, lakini usisimame. Na inakuwa inaudhi kama umevaa Kiislamu, uko na kofia, uko na kanzu, unatukanisha dini. Ni aibu Muislamu kuwa muongo. Leo mpaka ndani ya nchi hii wengi miongoni mwetu tumekuwa sababu ya wale ndugu zetu wa damu kutoingia ndani ya dini hii kwa sababu ya tabia mbovu za baadhi ya Waislamu, mpaka lugha inakuwa inakuja kwamba idini ry'Abaswahili barazi cyo bashaka kuvuga ni kuvuga ry'ababeshi. Watu wabadilike. Uislamu hatakiwi kuwa muongo. Ndugu yangu Muislamu, ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu, elewa ya kwamba katika maisha tunayoishi, kila binadamu katika huyu uhai tunayoishi, kila binadamu ana masiku matano. Yazingatie sana katika uhai wako, yatakusaidia. Siku ya kwanza katika uhai wako ni yaumun mafqudun, yaumun mafqudun, siku ambayo iliyopita. Hiyo ni jana, juzi, wiki jana, mwezi jana, miaka iliyopita. Yaliyopita yamepita. Kama ulikosea emo, hakuna jinsi ya kurudisha kwa sasa, na kama ulipatia bahati yako ikishapita, usitafakari sana kuyafikiria yaliyopita. Unaweza kuja kujikuta umeguswa na stress au umeguswa na AVC. Siku ya pili ni yaumun mashhudun, siku ambayo itakutolea ushahidi, na hiyo ni siku yako alhali hii ya leo, present hii ya leo. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi, ma min yawmin yusbihu alibad, kila siku wanapoamka waja, illa wa yaumun yunadi, siku inanadi baada alfajiri, inasema nini? Ya ibna adam, we mwanadamu, ana yaumun jadidun, mimi ni siku mpya kwako, mimi ni siku mpya kwako. Wa ala amalika shahid, na matendo yote utatenda leo nitakutolea ushahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walan arji'a illa yawm alqiyama, na magharibi ikifika nikiondoka sirudi mpaka siku ya kiyama na kuja kutoa ushahidi. Allah tujalie Ramadhani hii ikiondoka ije tutolee sote ushahidi uliokuwa mzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii siku ambayo tuko hai ndio siku ya kuchunga sana. Kisha kuna siku ya tatu, wa huwa yaumun ma'rudun, yaumun ma'rudun, siku ya kuwasili. Na hii siku ya kuwasili almaut, siku ya kufa, kila mtu ataondoka. Waislamu tumekuwa wepesi sana tunapopata habari za kifo ndani ya simu. Mtu akiipata baada ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wengi wamekuwa ni wepesi sana wa kutransfere message, na hasa inapokuja kwa picha, anaigusa ile picha, anaisukuma kwa jamaa yake kwenye grupu na kwa wengine, anasahau kama iko siku na yeye pia watamtransfere kama siku anatransfere wenzake. Kikubwa ni nini? Allah atupe mwisho uliokuwa mwema. Hiyo ni siku ya tatu. Kisha kuna siku ya nne, wa yaumun maw'udun, siku tuliyoahidiwa, siku ya ahadi, na hiyo inakusudiwa ni yaumul qiyama, siku ya kisimamo, siku nzito sana. Atafaulu yule atakuja na matendo mema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha kuna siku ya mwisho, siku ya tano, wa yaumun mamdudun, siku ndefu. Allah ameisifu ndani ya Qur'an aliposema fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana, siku ambayo watu watasimama Mbele ya Allah urefu wake usawa wake utakuwa ni sawa na miaka 50,000. Na kwa nini ikawa ndefu? Kwa sababu lazima kila mmoja wetu apate kituo, imma ila aljanna wa imma ila an-nar. Allahumma ij'al aljannata mathwana jami'an ya rabbal alamin. Allah, tunakuomba tujalie pepo ndio mafikio yetu sote. Siku hiyo ni nzito, ndugu yangu Muislamu, na kuhusia usia tuliohusiwa na masalafi saleh, iyaka an ta'tamida ala quwwatik, jitahadhari usijivuni kwa kujivunia nguvu zako leo, kwamba afya, umekula chuma, umekaza, una nguvu, kila anayekusogelea unaweza kupiga. Acha kujivunia nguvu. Wa ala mali, wala usijivunie pato lako. Wa ala jahi, wala usijivunie pia utu wako. Wa ala mansibik, wala isikutokee ukajivunia cheo. Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kugeuza afya yako dakika ndogo sana. Kila mtu akasema ni yule tulikuwa naye jana. Wako wenzetu, wenzenu mnawajua, walikuwa kama mimi na wewe, lakini hafla hawezi hata kuja msikitini hawezi. Wako walikuwa watu na mali, mali yake inateketea mbele ya macho na hana uwezo wa kuiokoa. Nadhani tokeo la kuungua soko miaka ile 2014 watu wanakumbuka. Alikuwa tajiri anaamka maskini. Na wako ambao wanapata mitihani na matatizo, anajikuta alikuwa anategemea familia, lakini wanaomkuja kumwauni sio hata familia yake. Na wako ambao wana vyeo, lakini anajikuta wakati fulani hata cheo anavuliwa, hata yeye mwenyewe hajui. Nadhani yanayopitika ndani ya nchi kwa wenye akili wanaelewa. Kikubwa ni nini? Jitahidi sana utafute radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Jitahidi sana ujenge urafiki na Allah subhanahu wa ta'ala. Akikuridhia Allah, hata kama utachukiwa na viumbe utakuwa hujakosea. Kinyume chake, ukiridhiwa na viumbe Allah akakuchukia utakuwa haujapatia. Allah akikuridhia na uwezo wa kugeuza nafsi za viumbe waliokuchukia wakakupenda, na Allah akikuchukia na uwezo wa kugeuza nafsi za viumbe waliokupenda wakakuchukia. Allah subhanahu wa ta'ala akiwa kipenzi chako Allah, yatosha, unafanikisha duniani na akhera. Ninakuhusia ndugu yangu, bila kuisahau nafsi yangu, jitahidi sana Ramadhani isiondoke isipokuwa umejitenga mbali na madhambi, umejitenga mbali na maasi. Ni vigumu kama binadamu kutokosea, bali amesema Mtume, kullu bani adamu khata, kila binadamu ni mwenye kukosea. Lakini alikusudia Mtume ni saghairi dhunub duna kabairuha, madhambi madogo madogo, hapana yale makapaku makubwa makubwa. Haya madogo kila mmoja anateleza kwa sababu ndiyo umbile, lakini yale makubwa jitahidi usiwe miongoni mwa wale wanaotekeleza yale madhambi makubwa. Usiazimii kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Ikikutokea itokee umeteleza, na ndiyo malengo ya la'allakum tattaqun. Na ukiteleza ukaanguka kuna makubwa, tubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Madhambi makubwa yana madhara. Ukizamilia kwenye madhambi makubwa kuna madhara utayapata duniani na akhera. Allah atulinde na tuepushe. Miongoni mwa madhara ya madhambi makubwa, annaha turithu dhulm. Wallahi thumma wallahi, wa hadha waqi fi hayatina, na haya yanatokea katika maisha yetu tunayaona. Ukizamilia kwenye madhambi makubwa, mathalan zina, naudhu billahi min dhalik, ukazamilia kunako udhinifu, Allah hatokufisha mpaka utakuwa dhalili. Kama ulikuwa tajiri, uwezo utaisha. Kama ulikuwa na afya, atakupa maradhi ambayo itakuwa hata ni aibu kupita mbele ya watu. Madhambi makubwa sio tu hilo, watufsidu al-aqla. Ukizamilia kuna kwa madhambi makubwa, hata akili zako zinakuwa ziko sawa, hata uwezo wako wa kutafakari unakuwa hauko sawa, hata muono wako unakuwa ni mbovu. Madhambi makubwa turithul ham, ukizamilia kwenye madhambi makubwa utaishi na humumu, utaishi kama vile na uzito ndani nafsi. Hata ukipata unachopata unaona hakikutoshi, kila siku unajiona labda wewe ndio mkosefu. Madhambi makubwa tudhaifu aljawarih, na huu ni msiba mkubwa. Madhambi makubwa yanapelekea kiwiliwili kinakuwa kimezoofika.
Leo ukitazama Waislamu wengi tuko madhaifu, sababu wasitafuti pengine waliojaliwa kwenda hija waliyaona au umra Maka na Madina, wanakwenda kwenye ndani ya gari na wanachoka, alafu wanakumbuka maswahaba wakati wa hijra walikwenda kwa miguu, kwa sababu alhamdulillah Mungu aliwalinda kwenye makubwa hawakuwemo. Madhambi makubwa taani basira, madhambi makubwa yanatuharibu macho. Wakati mwingine hata haki hauioni kuwa haki, na wakati mwingine ukionyesha hata ni haki haukubali. Na ndio maana Waislamu wengi tunakuwa na muono mbovu. Allah tuongoze. Dawa ni nini? Ni kurejea kwenye kitabu na sunna, kausia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di kitab Allahi wa sunnati. Allahumma hal ballaghtu, Allahumma fashhad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, nimekuachieni vitu viwili mkishikamana navyo vilivyo, hamtodhalilika, hamtopotea, hamtoharibikiwa baada yangu. Shikamaneni na Qur'ani na mwenendo wangu. Kisha Mtume akamwambia maswahaba, akiomba dua, Mola wangu nimefikisha, uniwie shahidi. Turudi kwenye kitabu, turudi kwenye sunna, tuheshimu viongozi wetu wa dini na viongozi wetu wa siasa. Ni amri ameitoa Allah subhanahu wa ta'ala, na tuwe tayari kuwaombea dua wote. Pale wanapopatia tushikamane nao, pale wanapokosea tuwe tayari kuwanasihi. Ndiyo Uislamu. Hapo ndipo tutakapokuwa tukisali nyuma ya imamu wetu sala ya kunuti, akiomba dua tukitikia amin, Allah subhanahu wa ta'ala anapitisha, kwa kuwa sote tunaomba kitu kimoja. Allah, tunakuomba utuongoze zaidi. Ni siku ya Ijumaa, yawezekana ikawa ni ule wakati Allah anapokea dua za waumini. Kila mmoja kwa sauti ya chini amlilie Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye mwenye haki ya kusamehe waja wake. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina wa habibina wa qudwatina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehema, yeye ambaye alitupa Uislamu bila juhudi, na laiti ya kwamba asingependa tu Uislamu tungekuwa wenye kupata hasara kama wengine. Sala na amani kutoka kwake zimwendee nabii wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na hadithi na sahaba za kiramu watakatifu na wote tutakaofuata nyayo za mtume kufikia mwisho. Mungu atujalie tu miongoni mwa kundi hilo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mapenzi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na huruma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kiongozi aliwapenda sana maswahaba wake, akawashikamana nao mpaka akafikia mtume kuwakumbuka mafakiri na maskini, hasa anapofikia tarehe kama hizi, na akajalia hiyo kuwa ni sunna itabaki mpaka siku Allah tarithi ardhi yake na viliomo. Hadithi ambayo kila msomi wa dini anaijua, faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat fitr. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alielewa kwamba hatuko sawa kimaisha. Kuna wale Waislamu ambao hawana uwezo, pamoja na kuwa walikuwa wanapata futari, lakini ni kwa shida. Akawaonea huruma Mtume, hakupenda siku ya Laidi waombe, hakupenda siku ya Laidi wapite pite mitaani. Kabla hii hadithi nyingine Mtume akasema aghnuhum anil mas'ala fi hadha al-yawm, watajirisheni siku ile wasiombiombi Waislamu, wapeni ili siku ya Laidi wasiombi. Ni aibu Muislamu amefunga mwezi mzima alafu aonekane siku ya Laidi anapita kwa naomba, na wako Waislamu wana mali, wana uwezo. Mtume akaanzisha jambo ambalo litabaki kuwa sunna, ikhraju zakat alfitri, watu watoe zakatul fitri. Faida inarejea kwako mwenye kutoa, na faida pia hao ndugu zetu wasiokuwa na uwezo, wasiombiombi, na wenyewe wapate kile watakachokula.
hasa siku ya Eid. Mtume akajalia hiyo kuwa ni tuhratan lisaim, ili ije kutakase yale maneno machafu ulisema uko na saumu, yale matendo mabaya, dhana mbovu ulizokuwa nazo, ili saumu yako Allah ipokee ikiwa safi, na hiyo pia ni chakula kwa maskini. Allah Allah fil fuqara, Allah Allah fil armala, Allah Allah fil masakin wal aitam. Na kutahadharisheni bila kusahau nafsi yangu, watizameni maskini, watizameni wajane, watizameni mayatima, watizameni mafakiri. Alhamdulillah, nadhani kila Muislamu anaelewa tayari kiwango cha zakatul fitri kishatolewa na uongozi wetu, kiko wazi. Tekelezeni hayo yameongozeni. Ukitoa kabla ya sala ya Eid ile ile siku ya Eid ni bora zaidi. Ukitoa kabla ya sala ya Eid ile ile siku ya Eid ni bora zaidi. Ukihofia kama unaweza kuchelewa, itangulize kuanzia leo tarehe 28 uitoe. Usijidanganye ukaja kuitoa baada ya sala ya Eid. Hiyo itakuwa ni sadaka katika sadaka na sio zakatul fitri. Tufate sunna ya Mtume ili tufanikishe. Ukimjua maskini fakiri jirani yako, ni bora umfikishie mwenyewe ili uwe na uhakika kimefika. Na kama hukumjua na ukaona kama utasumbuka, fata maelekezo tuliyopewa, peleka katika msikiti uko karibu, ili wao wasimamie swala hilo, wazigawe. Ole wako ndugu yangu Muislamu, wewe ambaye una tabia ya kula chakula cha kila aina na familia yako, kinakuwa kingi alafu kinakushinda, vingine mnamwaga. Ukumbuke kwamba wako wakati mnapomwaga nyinyi, kuna wengine hicho wanakihitaji. Na suna ya Allah, ukikufuru kila neema aliyokupa Allah hatakufisha isipokuwa ataingiza njaa katika hiyo nyumba. Chunga sana hicho kitu. Anasema Mtume kwa kumalizia, ya Abdallah, idha kunta fi ni'matin far'aha, mja wa Allah, ukiwa katika neema yoyote, jitahidi neema hiyo uweze kuilinda na kuitumia vizuri, kwa sababu ukikufuru ukaitumia vibaya, Allah ana uwezo wa kuihamisha, kuitoa kwako akampa mwingine. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imtithala li amri llahi wa hubban bi rasulihi naqul Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa'il arba'a Abi Bakri wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri as-sahabati wa tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill al-kafarata wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Allahumma alif bayna qulubil mu'minin. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batilan batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma barik lana fi a'marina wa a'malina wa amwalina wa azwajina wa ummahatina wa dhurriyyatina wa aitamina ya rabbal alamin waj'alna mubarakina aynama kunna. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik wa nas'aluka Allahumma ad-darajat al-ula min al-janna wa na'udhu bika min an-nar. Allahumma taqabbal siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tawbatana ya rabbal alamin. Allahumma ballighna, Allahumma wafiqna laylatal qadr, Allahumma wafiqna laylatal qadr waj'alna mimman sama ramadana imana wa ihtisaba waj'alna mimman qama ramadana imana wa ihtisaba. Allahumma la taruddana ghaibin fataqabbal minna innaka antas samiul alim fatub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ballighna shahra ramadana ayyaman adida wa azminatan madida wa nahnu bi khairi wa afiyati wa salama birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aqim as-salat.